Bana, hizi ripoti mimi nakuletea kutoka visiwani Zanzibar. Mahali ambako tumekuja kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho, tunazungumzia CAF Confederation. Mnyama Simba wao ndio wenyeji dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa. Sisi tuko hapa, lakini kuna wenzetu ambao walitangulia siku nyingi ama siku tatu zilizopita. Tunataka kujua hali ya mchezo jinsi ulivyo, namna ambavyo mashabiki utofauti wa huku na Dar es Salaam. Lakini masaa machache yamesalia kuelekea mchezo huo. Sasa mimi nimepata bahati ya kukutana na mchambuzi kutoka Sibuka, namzungumzia David Pasco Frijibovu. Nataka nimsikie mtazamo wake. Yeye anawatazamaje Simba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Stellenbosch? Stellenbosch sio wanyonge sana. Nazungumzia kwenye ligi ya South Africa, wako nafasi ya tatu. Wa kwanza ni Mamelodi Sundowns, wa pili ni Orlando Pirates, wa tatu ni wao Stellenbosch. Kwa hiyo sio timu ya kinyonge sana, ingawa kwenye mazungumzo yake Mwalimu Fadlu Davids kwenye press conference na waandishi wa habari alisema Stellenbosch ni kama Azam FC, ingawa pia alizungumzia kuwataja kama moja kati ya timu tishio ambazo zinaibuka kwa kasi sana South Africa, lakini pia akazungumza namna ambavyo anawafahamu. Lakini pia Fadlu alitaja Stellenbosch kwa msimu namna ambavyo wamekuwa na kiwango bora, wakishinda dhidi ya Zamalek, wakashinda dhidi ya Mamelodi, lakini hata Orlando Pirates pia walichezea. Sasa mimi nimsikilize ama tumsikilize kwa pamoja David Pasco, kikosi cha mnyama Stellenbosch timu ya namna gani kwa uchache, kabla ya kwenda kuutazama mchezo wenyewe.
Bana sawa, naona umeelezea takwimu na umemwelezea kocha Fadlu Davids kile alichokielezea kwenye press conference. Kwanza mimi niko vizuri Zanzibar hapa kwenye marashi ya karafuu.
Bana, kwanza tuko visiwani Zanzibar. Visiwani Zanzibar.
Nimekuja tangu juzi hapa. Mitaa yote hii.
Hatujaonana kwanza toka ulivyotoka Misri. Ndio leo nakuona kutoka Misri leo Zanzibar.
Nimezurura. Na hapa nilipotoka nimetoka kuchangia damu.
Egypt. Ah, umetoka kuchangia.
Jambo lolote la kitaifa mimi huwa nakuwa upande wa timu. Mfano mimi Simba.
Ngoja kwanza. Jambo la kitaifa.
Yes. Jambo lolote la kitaifa, mfano Simba wanacheza wanawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.
Ah, ni jambo ni jambo la kitaifa.
Mimi nakuwa upande wa Simba. Mimi ni mchambuzi lakini nakuwa upande sababu jambo la kitaifa. Nimeenda kutoa damu of course.
Wananchi watakueleweje? Wananchi watakueleweje sasa hapa?
Hawana baya, hata wao siku wakiwa na jambo lao, mimi nakuwa naungana nao.
Hao wenyewe wako Manyara, Babati.
Wao wako Babati. Ila siku asi ndio maisha ni kuchagua.
Mbona umecheka? Wako Babati.
Maisha ni kuchagua.
Bana, twende bana, Stellenbosch na Simba.
Bana, ni mechi nzuri na ni ngumu pia. Unajua watu wakiwa wanaongelea mpira juu juu inawezekana wakachukulia Stellenbosch timu ya kawaida. Timu yote iliyofika hatua nusu finali ni timu bora sana of course. Sio kwa bahati mbaya. Wale jamaa wamempiga Zamalek kwake. Zamalek ambayo msimu ni bora sana kwenye ligi ya pale Misri, kwa sababu kwenye EPL, kwa maana ligi ya pale Misri, wako nafasi ya tatu na wanasumbua haswa. Ahali yenyewe wanawaogopa Zamalek. Kwa hiyo sio timu mbovu, sio timu ambayo imetolewa kwa bahati mbaya.
Wa moto.
Kwa hiyo unaweza ukasema Stellenbosch ni timu ya kimipango, na jana Fadlu Davids ameelezea namna ambavyo Stellenbosch wanakuwa vizuri sana kwenye swala zima la mikakati, mipango wanapokuwa wanacheza nyumbani kwake, kwa maana wamekuwa wakicheza nyumbani kwake, nyumbani kwake wanajiachia, wanafunguka. Lakini wanapokuwa ugenini wanajua namna gani wanazigawa dakika zao vizuri, hasa kujilinda, lakini wakiwa wanacheza counter attack, mashambulizi ya kushtukiza, na wamekuwa akiwalipa. Kwa hiyo analifahamu hilo. Kwa hiyo kizuri pia anamfahamu kocha yule wa timu ya Stellenbosch kwa sababu ameshawahi kuwa naye, lakini pia anawafahamu wachezaji wa timu ile. Yeye kipindi akiwa Maritzburg United ya pale Afrika Kusini ameshawahi kuwaona, lakini pia akiwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi anawafahamu. Kwa hiyo kitakachowaumiza hawa Stellenbosch ni kwamba Fadlu Davids anawafahamu in and out. Yaani anawafahamu ndani nje kwamba wanachezaje, wana mipango gani na hata wachezaji anawajua. Kwa hiyo sio changamoto kubwa sana kwake. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwa Simba kwa sababu wanaanza nyumbani, wanawafahamu kirekodi na kitakwimu ni watu wa namna gani wakiwa nyumbani kwake, na mechi inapigwa Durban. Kwa hiyo wanachotaka Simba, jana Fadlu amesema wanataka leo kumaliza mechi, kwa maana wanataka ushindi mkubwa zaidi ili kuhakikisha wanaenda kule Durban wakiwa na uhakika kwamba wana ushindi gani wa kutosha na wana mguu mmoja ndani katika hatua finali. Kwa hiyo leo Simba lazima wataanza na kikosi chake kile, lakini naona Mukwala kwenye mfumo wake leo utafiti mfumo wa Fadlu Davids kama unahitaji
Kwamba Mukwala ana nafasi ya kwanza.
lazima timu ikiwa inahitaji kuflow, kutengeneza nafasi nyingi za magoli, inahitaji kufunga, lazima utaanza na wachezaji wake wale wale, kwa maana 4-2-3-1, kwa maana wa 4 2 3 1, kwa maana mstari wa tatu Jean Charles Ahoua, pembeni Kibu, huku Mpanzu, alafu juu utamweka Mukwala.
Alafu huku chini sasa ndo ukuta wako ni ule ule Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma. Kwa nini nimesema Mukwala anaanza? Kwa sababu Mukwala ni striker ambaye yeye ni kama free roll. Striker ambaye anatembea huku na huku, ni versatile player. Yaani timu ikiwa inacheza ikiwa haina mpira, wazungu wanasema playing without a ball. Mwamba ana uwezo wa kwenda kuhakikisha anaongeza namba kwenda kukaba. Timu ikiwa na mpira utaona majukumu yake. Kwa hiyo lazima aanze leo ili awapige pressure kweli kweli. Na Fadlu Davids amekuwa na utaratibu. Dakika zake 15 za kwanza ni muda wa kupiga pressure mpinzani. Kwanza kumunlock kwa sababu jamaa atakuja kudefend, watajilinda zaidi. Kwa hiyo lazima watawanye. Kule Mpanzu, kule Kibu, alafu Mukwala huyo hapa. Sasa Mukwala ni dynamic, ni striker ambalo linabadilika, leo yuko hapa yuko pale. Kwa mwisho wa siku naona Simba na nafasi ya kupata matokeo kutokana na aina ya wachezaji waliopo kwa sasa. Uwepo wa Elie Mpanzu Simba, uwepo wa Kibu Dennis ni added advantage kwenye squad yao, hasa kutafuta ushindi kwenye mechi ambayo inahitaji magoli mengi. Umeelewa vizuri? Au ulikuwa unaangalia pembeni?
Sawa, nakuelewa. Tuje sasa tuwatazame Stellenbosch wenyewe.
Wazuri, wazuri sana, jamaa wazuri, wana mawinga wao hatari. Na mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns nilitazama. Wale wapiga pressure Mamelodi Sundowns mpaka wao wenyewe wakashtuka, hii timu ya kizazi kipya inataka kufanya kitu gani? Jamaa kwenye counter attack ni wazuri sana. Ndio maana hata Simba wakiwa wanaenda kushambulia lazima wawe makini sana, hasa katika eneo la kujilinda. Sio kwamba wanaenda wote, lazima Kagoma abaki chini, lazima Ngoma abaki chini, lakini wakati wa kutengeneza transition watapiga pasi zao zitafika, lakini mwisho wa siku lazima wajue namna gani wanajilinda. Kwa hiyo Karabu pamoja na Hamza lazima wawe makini sana katika eneo lao la kujilinda, kwa sababu jamani wazuri sana kwenye mtego ule wa counter attack, na Simba hilo unajua wanalifahamu, wameshawahi ku unlock Constantine ambao hadi dakika 70 80 Simba hawajapata goli, lakini baadaye wanapata goli Kibu Dennis pamoja na Leonel Christian Ateba. So to me hii ni mechi ambayo ni ya kimkakati zaidi, kwa sababu hawa jamaa wanataka walau goli moja. Wakishindwa wanataka sare. Sare yenyewe wanaoitaka wao ni ya magoli. Kwa sababu akitoka sare ya bila bila kwa Simba inakuwa ina faida pia, kwa sababu jana Fadlu amesema kama watashindwa kupata matokeo ya magoli mengi, basi walau watoke suluhu ya bila kufungana. Sababu kutoka suluhu ya bila kufungana mechi inaenda kuanza rasmi pale Durban, South Africa. So wachezaji wanalifahamu hilo. Alafu kingine kuna bonus ambazo zimetolewa na nafikiri hiyo inahamasisha zaidi wachezaji. Bilionea mwekezaji.
Bana, nimeona mpaka nikastuka, goli la Simba kwenye mchezo huu limefika thamani ya milioni 38.
Yes, milioni 30.
Milioni 38 goli moja.
Goli moja wakati kama masiala, lakini wakati huo Simba leo wakifika, mfano Simba wakifika hatua ya fainali wanaondoka na bilioni 1.
Kama masiara.
Wakifika tu fainali bilioni 1, wakichukua ubingwa wamewekewa mzigo bilioni 2. Kwa wachezaji wanajua tukimaliza tukichukua ubingwa michuano hii kuna bilioni 2, lakini wakati huo wachezaji wengi wa Simba wanataka watengeneze ramani zao, wa set map, kwa maana tumetoka kwenye ligi za chini, tuko Simba, tunataka transfer market, thamani zetu zipande. Kwa leo wanapocheza wanafikiria vitu vingi. Kwanza
Agi Simba umemwona?
chuma hicho. Wazee wanapika. Kwa hiyo ninachomaanisha mimi ni kwamba mechi ya leo wachezaji wengi wa Simba watakuwa wanaitaka. Wanataka watengeneze rekodi zao, watengeneze majina yao, watengeneze thamani zao.
Mama Boko njoo usalimie.
Kwa hiyo lazima wapambane. Mama Boko huyo hapa.
Njoo usalimie Mama Boko bana.
Hujamuona Friji Bovu?
Sijakuona. Wow, mama.
Friji Bovu hujaiona?
Ndio nakuona sasa.
Maboko uko Zanzibar? Toka lini?
Nimekuja tangu Alhamisi.
Ngoja ni miss.
Toka Alhamisi mpaka leo Jumapili.
Yeah. Yeah.
Mapema sana.
Ndo maana yake.
Hiki umevaa nini hiki Mama Boko?
Kibuyu. Kibuyu hiki.
Umevuka maji huo?
Ndo maana yake, ndo maana unauona umekuja huko.
Lakini tunaambiwa huo uvuki maji huo.
Kwa kurogeki. Nimevuka nao sasa, si unaona umefika. Ina kazi hichi.
Mama Boko leo lala wapi? Amekutafuta jana kote.
We nimelala hoteli kubwa babu.
Hoteli kubwa mjini hapa watu wanakuelewa.
Kanipeleka mwanangu Agi Simba.
Agi anakupenda.
We kitanda 7 kwa 7.
Aishi maisha marefu. Mwenyewe tu.
Peke yangu.
Sasa leo nani anafunga magoli hayo? Nani anafunga magoli Mama Boko?
Nikitajaga watu mimi wanangu wote nawaamini wanafunga. Lakini sitakagi ile kutaja. Ukitaja watu wengine nuksi pembeni.
Leo Mpanzu unamwonaje?
Namuona kama kawaida tu.
Anawaka.
Yeah. Tena anang'ara. Kwanza umemwona alivyokuwa na furaha?
Hawa jamaa
Ana furaha ya hatari babu.
wanaitwa Stelle, wanaitwaje wale jamaa?
Stella Bushi.
Wanaitwaje?
Stella Bushi.
Wanaitwa Stellenbosch.
Wanaitwa?
Stella Bushi.
Kwa hiyo Stella Bushi leo anapelekwa Bushi.
Leo anakula vyuma vitatu.
Basi nenda wai mamangu.
Haya poa.
Haya bwana Mama Boko.
Mama maliza.
Sawa bado tu
Simba leo wana uhakika wa kupata magoli matatu.
Uhakika.
Magoli matatu. Yeah. Na hii hali ya hewa ni nzuri sana.
Lakini tunasema mpira pia huwa una adabu zake, kwa maana kwamba una matokeo matatu.
Na uheshimu mpira, lakini wanapokuwa nyumbani Simba wanajua faida ya kushinda idadi kubwa ya magoli. So to me, mara baada ya mechi nitafute, na kama ikitokea wale jamaa karuhusu goli moja kipindi cha dakika 15 za kwanza, wanafunguka, watataka na wao warudishe. Hapo ndipo ambapo kiama chao kitakuja, sababu kuna ndege ya chini au ndege ya ardhini, ndege ya kivita, Elie Mpanzu kibisa wala. Halafu kuna Mnorway Kibu Dennis acheki na wote. Naona Simba leo anaweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Akizipata 3 finali.
Mtuje, bado tuna dakika kama 1.5. Bana, kikosi chako sasa kwa wewe sasa kama mchambuzi, maana wewe sio kocha wa Simba, mimi nazungumzia kwa mtazamo wako, kikosi unafikiri kingepaswa kiweje kwa upande wako? Lakini
Kikosi of course, golini utaanza na Musa Kamara, fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Macentral defenders watacheza vile vile Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Defensive midfielder Yusuf Kagoma anacheza na Fabrice Luamba Ngoma. Halafu pembeni atacheza Kibu Dennis, mbavu moja ya kulia, halafu kushoto Elie Mpanzu, au Kibu atoka kushoto, Mpanzu ale kulia, halafu pale juu kwa maana playmaker ni Jean Charles Ahoua, specialist wa dead balls, halafu juu unamaliza na Steven Desse Mukwala, unakuwa unamaliza mchezo. Ateba anaingia baadaye, Deborah Fernandez anaingia baadaye, Valentino Ouma Zimbwe akichoka anaingia baadaye. Hivyo, lakini asilimia kubwa nimeona kikosi cha Simba hakitabadilika, ndio kile kile ambacho kimemtoa Al Masry. Asante.
Bana, mimi nataka tu kuuliza jambo moja bana, kwani kuna shida Simba kuwa Zanzibar na Yanga kuwa Babati Manyara? Wewe unaweza kutuandikia kwenye comment hapo chini, maana wana Simba wanajinasibu. Lakini usisahau hii ni Kajenjere TV na sisi tupo huko kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea matukio yote muhimu ikiwemo exclusive interviews kama hii niliokuwa nafanya na Frijibovu hapa, lakini pia tunataka kuangalia hali ya uwanja kabla ya mchezo wenyewe kuanza, mashabiki na nini, hali ikoje? Tunakwenda kutazama muda mfupi ujao. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera amesimama mtu mzima anaitwa Edson Lwaikiza. Kwa hiyo endelea kubakia na sisi kwenye mitandao yetu kwa sababu tupo huko kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio kwenye mchezo huu Simba dhidi ya Stellenbosch. Na hivyo ndivyo hali ilivyo, ambavyo unaona ni baadhi tu ya shamra shamra, ni pembezoni kidogo mwa uwanja wa New Amaan Complex, lakini tunatarajia sasa kusogea. Bana, wewe ni mwana Simba nini ndugu yangu? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Juma. Juma.
Unaitwa Juma.
Eh.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Zanzibar?
Mwenyeji wa Dar.
Mwenyeji wa Dar?
Eh.
Kwa hiyo wewe umekuja lini?
Huku. Huku nimekuja mwezi wa Ramadhani.
Ulikuja toka mwezi wa Ramadhani.
Eh.
Nimekuona una vuvuzela hapo lina nembo ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Simba.
Yes.
Kwa Dar es Salaam unaishi maeneo gani?
Naishi Mabibo.
Mabibo, Mabibo kubwa lakini.
Mabibo pale sokoni kwa nyuma kule.
Sokoni kwa nyuma.
Eh.
Sawa bana, kwanza unajua timu ambazo zinacheza leo? Maana yake unaweza kuwa ni shabiki afu hujui timu gani zinacheza.
Mi najua Simba tu anacheza leo.
Na anacheza na nani sasa?
Timu ya nyingine sijui.
Inaitwa Stellenbosch. Msema Stellenbosch.
Ten Buch.
Inaitwa Stellenbosch.
Ten Buch, si ndio?
Sawa bana, kwa hiyo wewe matarajio yako ni yapi sasa?
Mimi matarajio yangu Simba ashinde tu.
Simba ashinde.
Eh.
Kama goli ngapi au hauna idadi?
Hata moja linatosha.
Hata moja inatosha.
Yeah.
Bwana sawa, mimi nikuache bwana uendelee. Naona unaelekea uwanjani sasa
Nitaingia baadaye.
au utaingia baadaye?
Yeah.
Sawa, kila la heri.
Na kwako pia.